Tarehe 1 tunamsubiri baada ya dua hapa kila kitu. Sasa wapite geti gani? Lakini Sheikh Kishki yuko hapa tarehe 1 anakwambia mkono kwa mkono, mcha kwa mcha, mguu kwa mguu, mpaka kwa Mkapa.
MZARAMO katika mchezo wa leo.
Saa 6 akishamaliza Sheikh Kishki, sasa yeye akapite milango ya Ndumba wakati nuni ishatawala na kuja kumkafini
Mapema tu
mapema. Alafu hao wachezaji wapya wana uchungu na hivi, wana uchungu na yule.
wameonyesha matokeo ya nyuma.
Kwa hiyo atakuja atafanya shughuli. Shughuli itafanyika na kuhakikisha, kwa sababu kama hatujamfunga tutazidi kurudi nyuma kwenye ligi, na hii hamna mwana Simba mnyonge akasema ligi hatuchukui. Hapa katikati, kabla ujio wa wachezaji hawa wote tulisema bwana, mara hii nayo hatupati.
Ah, mlikuwa mnaona kipigo kinaendelea.
Tulikuwa tunakaa moyoni tunaona tu wachezaji wanacheza, utafikiri wagonjwa, wachezaji wana baba mbele ya kueleweki. Lakini sasa hivi ujio wa Chama na wale wachezaji wapya tunaona performance iko very high. Kwa hiyo ina maana tunafurahi na tunaamini kabisa yule bado, lakini hata yule mwingine yule alotupiga mara ya mwanzo tukimkamata atajuta, tunampa tu usiku, tunasubiri katupiga mwanzo, tukimkamata atajuta. Lakini yule sasa Ngogwe tutamfanya yamfanya mvua, tutapiga nje ndani kuhakikisha tunamweka miguu.
Yaani kwa lugha nyepesi, umeridhika na Simba yako mpya na unaona mko tayari kupambana na wananchi.
Hakuna mwana Simba asorizika. Si umeona leo furaha vigoma na nini, kwanza kumpiga huyu ambaye hajawahi kufungwa, wanasema tumemvunjia usichana wake. Hawa wote wanakwambia hivyo, kauli tata, lakini mimi nawaambia msiseme hivyo jamani, si Simba hatunaga hivyo hivyo.
Hajawahi kufungwa. Aibu.
Wana wenzetu Ngogwe, acheni hiyo kauli. Lakini hujui huyu haja nani, huyu mwali wa ndani huyu tumechukua shule kote kapita huko, watu hawajamfunga, tumekuja kumfunga sisi.
Wanaongoza kundi.
Kwa hiyo furaha kwa wana Simba, tumefurahi kumgong'ota timu ambayo haijafungwa, lakini tunasema tu tumesamehe.